Alright, bana, what's popping, what's trending kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na matokeo ya mpira wa mguu ambao uliweza kufanyika siku ya jana. Tumeweza kuona EPL imepigika jana, Manchester ameshinda dhidi ya Man City, kitu kikubwa sana. Lakini mbali na hayo, hapa nyumbani nchini Tanzania, kile ambacho Simba wameweza kukifanya ni heshima kubwa kwa taifa, lakini pia nimeweza kuona walichokitoa hapa jeshi la polisi Tanzania. Lakini zaidi ni taarifa ambayo inahusiana na fujo iliyofanyika pale uwanjani, na kikubwa ni pongezi ambazo ameweza kuzitoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na pia nimeweza kuona vile ambavyo watu mbalimbali wameweza kujitokeza hapa chini na kutoa komenti zao, mastaa wakubwa lakini pia mashabiki mbalimbali kuweza kumwambia nini ambacho anatamani basi rais aweze kukifanya kwa Simba. Lakini pia zaidi msimamo wa kundi A umekuwa ni wa moto sana, nacho kile ambacho kimeendelea baada ya Bravo kuweza kushinda, na zaidi ni kwamba vurugu ambayo imeweza kufanyika pale uwanjani imesababisha hasara kubwa sana. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Drop comment yako hapo chini below kwenye comment section. Lakini kama umefurahi kuweza kushuhudia Simba Sports Club wameweza kushinda siku ya jana, gonga like kwenye video, andika neno lolote hapa la kuweza kuonyesha kwamba umefurahi, utakuwa umetisha kinoma noma. Okay, back in business, back in story. Jeshi la polisi limeweza kutoa taarifa kwa umma na kusema kuwa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tarehe 15 Disemba 2024 majira ya saa 11:50 jioni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Temeke, Dar es Salaam, kwenye mchezo wa mpira wa miguu wa kimataifa wa kombe la shirikisho Afrika Kati, timu ya Simba Sports Club ya Tanzania na CS Sfaxien ya Tunisia kulitokea fujo iliyosababisha mashabiki wa timu ya CS Sfaxien kutoridhika na maamuzi ya refa wa mchezo huo kuchezesha mechi hiyo kwa zaidi ya dakika 7 ambazo aliziongeza, na kama alivyoweza kuweka dakika hizo, dakika za nyongeza zaidi ziliweza kusababisha Simba kuweza kupata goli la pili na la ushindi. Wachezaji wa ndani ya uwanja na benchi la ufundi wa timu ya CS Sfaxien walikasirika, wakamfuata mwamuzi wa mchezo na kuanza kufanya vitendo vya kumshambulia. Katika fujo hiyo, shabiki mmoja wa timu ya CS Sfaxien aliumia na kupatiwa matibabu ya huduma ya kwanza na kuruhusiwa, lakini huku viti vya rangi ya bluu 156 na orange 100 viling'olewa na mashabiki hao. Jeshi la polisi linashirikiana na mamlaka zingine za kisheria na soka kuona hatua za kuchukua dhidi ya vitendo hivyo ambavyo havikubaliki. Kwa hiyo imetolewa na Muliro J Muliro, kamanda wa kanda maalum ya polisi Dar es Salaam. By the way, ni taarifa ambayo imesababisha watu mbalimbali wakisema maamuzi mazuri. Huyu mwingine anasema jeshi la polisi limefanya vizuri kabisa. Huyu anasema yani viti 256 vimeongolewa na mashabiki wa CS Sfaxien, na wakati inaonekana waling'oa kwa wingi ni mashabiki wa Simba. Uzuri kafu watafanya uchunguzi wao. Huyu mwingine anasema kweli kabisa, alafu wametupiga kweli kamanda Muliro, inakuwaje tuwafunge watupige ase. Like zijae hapa Simba kama umeweza kufurahi kwa ushindi. Lakini pia mwingine anasema mwamuzi aliongeza dakika 7 akachezesha hadi dakika ya 9 aliyoilizua taharuki kwa mashabiki wa CS Sfaxien na kuanza kung'oa viti zaidi ya 250 uwanjani. Noma sana. Bana, watu mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kwa namna tofauti, lakini zaidi basi ni kwamba baada ya mechi hii kuweza kufanyika, tuliweza kushuhudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa miongoni mwa watu ambao alitimiza ahadi yake kama ambavyo ilivyokuwa ada kwa hizi mechi za kimataifa, kila goli la mama linapewa milioni 5. Kwa hiyo siku ya jana Simba Sports Club waliweza kuchukua milioni 10. Kapteni wao pale Mohamed Hussein Zimbwe Tisha Balala alikuwa miongoni mwa watu ambao walikabidhiwa pesa zile. Mbali na hiyo, nimeweza kuona vile ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kutoa pongezi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliposti picha mbalimbali za Simba za mchezo huo. Picha ambayo inaonekana front page ni hii ya Kibu Dennis, ambapo aliandika caption inayosema kwamba pongezi kwa klabu ya Simba kwa ushindi wa mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Sfaxien. Mnaendelea kutupa Watanzania furaha na burudani kwa kupeperusha vyema bendera ya nchi yetu kimataifa, huku tukiendelea kubaki wamoja katika kazi, amani, umoja, utulivu na mshikamano. Ninawatakia kila laheri katika michezo yenu inayofuata. By the way, ni taarifa kubwa kabisa. Watu mbalimbali nimeweza kuona komenti zao huku wakifurahia kwa namna moja ama nyingine vile ambavyo basi rais wetu anaweza kutupa motisha. Komenti zimekuwa ni nyingi sana huku chini, watu mbalimbali wamekuja kutoa komenti zao. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, bendera ya Tanzania tunaipeperusha vyema. Anaitwa I am Kajula. Lakini pia Rushena anasema asante mama, naomba nikuletee kofia ya Simba. Salama anasema mama, sisi tunakuahidi hatutakuangusha, wewe andaa tu mipunga ya kutupa, asante kwa pongezi. Lakini Kiredio anasema mama, kama ikikupendeza apewe kitengo huyu, akimaanisha kwamba Kibu Dennis, kwa sababu ndo anaonekana picha yake kwenye front page ya picha mama aloposti. Lakini pia huyu anasema mama, Yanga anazurura tu, ana pointi moja tena ya bahati na kucheka kinoma noma. Huyu mwingine akaika utani akisema kuwa mama, ikikupendeza Kibu apewe hata Paula Mario tutampa gigi. Lakini pia huyu mwingine anasema ndo ang'oe na viti vyako da, akacheka kinoma noma. Huyu mwingine anasema mama, Simba tumekuahidi kukupa raha, uongoze nchi bila stress, you can count on us. Lakini pia huyu mwingine anasema mama, asante sana, ila Kasongo FC wamenuna. Lakini pia mwingine anasema asante sana Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho umekifanya. Bana, comment zimekuwa ni nyingi sana na unaweza ukadrop comment yako hapo chini below kwenye comment section. Lakini pia zaidi basi ni kwamba kundi hili bana limekuwa ni la moto sana, kwa sababu tunafahamu vizuri pia Bravo jana walicheza na hatimaye wakaweza kuwa kileleni kwa kuwa na pointi 6. Kundi hili Group A ni kundi la moto sana kwa sababu kombe la shirikisho yani Mechi zilizobakia ni mbili. Simba ana mechi mbili zinazofuata na ni za ugenini zote, na anamfuata SS Sfaxien hao ambao tumeweza kuwapiga, lakini na tuna mechi na Bravos hao ambao wanaongoza kundi sasa hivi. Kwa hiyo angalia vizuri mechi zote, hao wote kwenye ile kundi A wana pointi 6-6 kasoro hawa SC Sfaxien ambao tumewapiga jana. Kwa hiyo hili ni kundi la moto sana na msimamo ni wa moto kweli kweli, lakini kutokana na kile ambacho rais amekifanya, comment zimekuwa ni nyingi, na unaweza ka drop comment yako, gonga like kwenye video, sawa kusubscribe kama bado. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni miongoni mwa watu ambao wanasupport sana michezo ya nchi yetu, lakini especially mpira wa miguu kwa kile ambacho anakifanya, zawadi ya goli la mama, shout out kwake, lakini pia kile ambacho Simba amekifanya ya bana ni kitu kikubwa sana. Nini maoni yako kutokana na kile ambacho kimeendelea? Drop comment yako, sawa kusubscribe kama bado, tufollow kwenye mitandao ya kijamii, jina ni moja @TemuTV. Till next time, bye bye, ciao.
Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.